Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizoweza kujiri katika nyanja zote, kwa maana ya burudani, kisiasa, kijamii na amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya, lakini hasa zaidi ni katika nyanja ya kimichezo ambapo leo tunatoka nje kidogo jiji nje ya Tanzania, ni jirani kidogo, ambapo ni kule Kenya, ambapo taarifa imeweza kutoka rasmi, ambapo kama inavyojulikana ulimwenguni kote wa soka leo ndo mechi za mwisho ama ligi mbalimbali zinakwenda kumalizika leo ili kuweza kukaribisha msimu mpya. Lakini kwa upande wa ligi kuu kule nchini Kenya, FKF Premier League leo imeweza kumalizika na tayari taarifa imeweza kutoka kwamba ni Gor Mahia FC ya kule nchini Kenya ndio wameweza kuibuka mabingwa wa ligi kuu ya kule nchini Kenya FKF Premier League 2023-24 wakiwa na mechi tatu ambazo mkononi. Lakini Gor Mahia wanachukua ubingwa huu baada ya kuifunga Muhoroni Youth magoli 3-0 na kuweza kufanikiwa kufikisha alama 67 katika msimamo wa ligi kuu kule nchini Kenya FKF Premier League ambazo hazitafikishwa na timu yoyote ambayo wanaifukuzia ama timu yoyote ikiwemo nyuma ya Gor Mahia FC. Lakini pia ikumbuke kuwa ubingwa huu ambao umechukua Gor Mahia FC leo mara baada ya kuweza kuifunga timu ya Muhoroni Youth magoli 3-0 unakuwa ni ubingwa 21 kwenye ligi kuu kule nchini Kenya. Ni tunasema kongole sana ziende kwa kongole kubwa, lakini na pongezi kubwa ziende kwa kocha, lakini pia na benchi zima la ufundi, lakini pia kwa ujumla na kwa timu nzima ya Gor Mahia kule nchini Kenya kwa kuweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu huko nchini Kenya, ambapo mechi hii pia waliweza kuingia mkataba na kuweza ligi yao kuweza kuinuka tena kwa kuwa ilikuwa haionyeshi live, lakini Azam TV wakaweza kuingia na kuweza kuweka pesa, na hivyo ndivyo ambavyo watu wengi Afrika Mashariki na Kati walikuwa wakitazama mechi hiyo, ambapo Gor Mahia tayari nimeweza kutoka officially ni bingwa wa ligi kuu kule nchini Kenya FKF Premier League 2023-2024 wakiwa na mechi tatu mkononi, lakini huu ni ubingwa 21 ambao wameuchukua katika ligi kuu soka nchini kule Kenya. Mimi official Moto Msemaji, ni follow kule Instagram na patikana kwenye moja la official Moto Msemaji. Ili Mashushi TV the brand of East Africa. Kama unataka kuanza kujiunga na sisi ni comment na nikusibonyeza neno la subscribe, lakini pia usisite kulike na comment na kushare. Hii ni Mashushi TV the brand of East Africa.